Zoazoa is the way to go.
Siku zote tumekuwa tukizungumza kuhusiana na ofisi ilipo ya Grace Lace. Hii leo nimefika katika maeneo husika. Hapa ni Segerea Mwisho, na niliposimama ndipo ambapo magari yanatokea hapa Segerea Mwisho, kituo cha daladala. Nyuma yangu huku unapoona ni jengo ambapo ndipo ambapo ofisi ya Grace inapatikana pale, na ofisi iko wazi hivi sasa napozungumza na wewe, na itakuwa njema sana kama tukiungana na yule ambaye anahudumu katika ofisi hii kuelezea kile ambacho kinaendelea katika ofisi, huduma gani zinatoka, siku zipi ambapo ofisi ya Grace inakuwa iko wazi. Kwa hiyo mimi na wewe hivi sasa twende moja kwa moja tukasikilize kile ambacho muhudumu katika ofisi hii ya Grace Segerea Mwisho ambacho anatuambia. Kama nilivyokueleza mtazamaji, toka wakati niko nje na kuelekeza ofisi ya Grace inapopatikana, sasa nimeingia ndani na nikwambia nakutana na mwanadada mrembo kwa ajili ya kutuelezea ratiba nzima jinsi ambavyo ipo katika ofisi hii ya Grace. Nimekutana hapa na dada Teddy. Mambo?
Safi, mambo poa kabisa, karibu.
Safi, uko poa? Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Tumefika katika ofisi yako na imekuwa kama surprise, lakini kwa yule ambaye anatazama hivi sasa anataka afahamu akija hapa katika ofisi hii, kwanza vitu gani vya muhimu ategemee kuvipata kutoka hapa katika ofisi yako.
Hapa tuna bidhaa mbalimbali, tuna sabuni za kuogea, tuna mafuta ya watoto, tuna mafuta ya ngozi pamoja na nywele, tuna dawa za mswaki, tuna sabuni pia, tuna shampoo za kuoshea nywele, zote zinapatikana hapa. Ndio.
Na kwa yule ambaye anatazama hivi sasa, kama ndo mara yake ya kwanza kabisa, labda anataka kufahamu ofisi inakuwa wazi toka lini mpaka lini, lakini kuanzia saa ngapi mpaka muda gani?
Ofisi inafunguliwa Jumatatu kuanzia saa 2 mpaka saa 2 usiku, mpaka Jumamosi hivyo saa 2 mpaka saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku.
Jumapili huwa iko
Jumapili tunapumzika kidogo, naenda kumuomba Mungu.
okay.
Ndio.
Sawa. Basi sawa, ndo ratiba kwa ujumla jinsi ambavyo ipo hapa katika ofisi ya Grace. Dada Teddy, kitu cha mwisho kabisa ambacho nataka kufahamu, lakini pia kwa yule ambaye anatazama hivi sasa, kwa yule ambaye labda kwa mara ya kwanza lakini anahitaji kutumia bidhaa hizi za Grace, atapata faida gani pale itakapokuwa kwa mara ya kwanza ataigusa bidhaa yoyote ile ya Grace na hatojutia maisha yake yote?
Faida atakayoipata kwa sababu hii sisi vipodozi vyetu ni natural, kwamba hatapata madhara yoyote wala haitamuaffect kwenye ngozi yake na wala havina chemical. Ndio.
Sawa, ni maelezo ya kina na mafupi kutoka kwake dada Teddy. Kama ambavyo nimekuelekeza toka awali ni kwamba kwenye kituo cha daladala cha Segerea Mwisho, ukiwa umesimama kwenye geti ambapo magari yanatokea au daladala, ukitazama mbele utaona kuna jengo kubwa zuri, ghorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi ya Grace inapatikana hapa. Na kama ambavyo umetoka kutazama, kabati hili limesheheni bidhaa nyingi za kutosha, ambazo bidhaa hizi zote ni za Grace na bidhaa za asili. Ukifika hapa utapata kwa bei che, lakini pia maelezo ya kutosha kutoka kwa mhudumu ambaye yuko hapa utapata kwa kina kweli kweli. Asante kwa kutazama na endelea kutumia bidhaa bora za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Grace Products is the way to go.
Zoazoa is the way to go.